Na bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea ndugu zangu kumalizia sehemu iliyobaki ya mada yetu ambayo tulianza nayo ni saikolojia ya mwanamme. Tulizungumza takriban mambo manne ambayo wanaume wanayatarajia kutoka kwa wake zao. Jambo la nne ambalo tulikuwa tunalizungumza kabla ya dhana ilikuwa ni kuwa na mwanamke mwenye mvuto, na nikaisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaelezea sifa ambazo mume anazihitaji au kheri ambayo mwanamume ameipata ni mwanamke mwema, akimwamrisha anamtii, lakini akimwangalia anamfurahisha. Sawa, eh? Hii hadithi ni ndefu, nimeishia katika kipengele hicho. Sasa sisi tujaribu kujiangalia, je, waume zetu wanavyotuangalia, je, tunawafurahisha kwa jinsi tulivyo? Kila mtu ajiangalie yeye mwenyewe nyumbani kwake. Sawa, eh? Na kusema kweli, ndoa haizoeleki. Mtu ambaye atasema kwamba amezoea ndoa yake, maana yake anaipelekea kuiharibu yeye mwenyewe, kwamba bwana, sisi tumeshakuwa wakubwa sasa, yale mambo tena ya kujipamba, kujiremba, sawa, sijui ya kujipaka wanja, sijui ya kupaka hina, sijui ya kujitia manukato, sijui ya kumvalia nguo za jioni. Haya mambo tunawaachia wasichana, sawa eh? Na kweli utawaachia wasichana na utamwacha na mume wako naye vile vile, kwa sababu kila akikuangalia hakuna kitu kwako ambacho kinamvutia, hakuna. Yaani hata kama ndoa yenu ni miaka 15 20, lakini anashindwa kukumbuka, yani anataka kujikumbusha yule mke wake wa mwanzo, hamuoni katika picha yako ulionayo sasa hivi. Sasa nyinyi na nyinyi mtasema, na mwanamume anatakiwa, mara nyingi sana wanawake wanajaribu kila anachoambiwa yeye afanye, na mwanamume naye anatakiwa afanye hivyo. La, swala la mvuto liko kwenu. Na ndio maana tukazungumza tukasema, ndio maana Mwenyezi Mungu akafaradhisha hijab. Hajafaradhisha hijab kwa mwanamume, amefaradhisha karibu alhaji amefaradhisha hijab kwa wanawake, si kwa sababu ya kuwaonea, la, ni kwa sababu Allah amewapendelea vitu vizuri vyote amewapa nyinyi. Kweli au sio kweli jamani? Ni kweli. Hakuna mtu anapinga hicho kitu. Hata wale wanaopigania haki za wanawake, sio haki za nini, wanafahamu. Bali wao ndo wanahimiza zaidi, wanasema wanawake wanatakiwa waonyeshe yale ambayo Mungu amewakirimu, waonyeshe yani wanawake wao, waonyeshe vifua vyao, waonyeshe viuno vyao, waonyeshe miili yao jinsi ilivyo. Hivi ni vitu Mungu amewapa zawadi, kwa nini mnavificha ficha? Wao wenyewe wanakiri kwamba wanawake wamepewa zawadi, wamepewa vitu vizuri, na hili jambo la kimaumbile, yani halipingiki. Na ndio maana hata katika mashindano ya uzuri na nini tunasema wanashindana kina nani? Wanawake. Ushawahi kuona mashindano ya uzuri kwa wanaume? Hawana kitu cha kuonyesha, wala hawana mvuto. Hata akitokea mbele ya watu amevua shati lake na misuli yake, sawa, hamna mvuto wote. Lakini wanawake mvuto upo, Allah ameujalia ndani yenu. Sasa huu mvuto kama hutouonyesha kwa mume wako, unatarajia utaonyesha kwa nani? Mashaallah, wanawake wa Kiislamu wamejistiri, wanavaa hijabu na wengine mpaka wanavaa na niqabu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujistiri na macho ya watu wengine wasikuangalie mazuri yako ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, bali mazuri yako yaangaliwe na nani? Na mume wako. Sasa huko nje hawayaoni, ndani hayaonekani. Sasa wewe mtu aina gani yani? Eh? Huko nje hawakuoni kabisa, ni kheri, unapata thawabu, lakini ndani naye huonekani kabisa. Yaani ukivua jalabibu lako, usipovua ndio hivyo ulivyo hivyo. Hamna tofauti kati ya kuvua na kuvaa. Sawa? Sasa bora uvae tu niqabu yako na nani yako hata ndani ya nyumba na wengineo kitandani ulale nayo kabisa.
Kama unaona unajistiri sasa hata kwa mume wako hutaki aone vizuri ulivyo navyo, kuna faida gani sasa ya kuendelea kuvua nguo nyumbani? Kwa hiyo ni lazima aone vitu ambavyo vitakuwa vina mvuto kwake. Aone umependeza, aone unanukia, aone umejipamba, bila kujali umri. Ndugu zangu wa kina mama, yani haina umri. Mwanamume katika hili hana umri. Kwa lengo zuri tu, kwa lengo la kuonyesha kwamba wewe ni mwanamke upo nyumbani. Lakini unapokuja kufika sehemu ukaizoea ndoa yako, unamuona yule kama kaka yako tu, sawa, mtu tu yuko nyumbani, hazidishi kitu chochote mule ndani. Ndio haya ambayo yanajitokeza. Kama nilivyosema, wanaume hatuna tabia ya kulalamika, lakini tuna tabia ya kuweka ndani ya nafsi zetu. Unahisi kabisa kwamba yani mambo yamebadilika. Unahisi kabisa kwamba wewe yani unavyotritiwa pale nyumbani ni kama sio mwanamume, yani mnaishi tu kusukuma siku zile. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio haya ambayo yanajitokeza. Ukipata mwanamume mcha Mungu ataongeza tu mke, si ndio? Lakini ukipata ambaye sio mcha Mungu atakuwa na wangapi na michepuko na nini huko nje, kila siku ana semina na mikutano, sawa, lakini yuko mtaani pale pale, kwa sababu anataka vitu vipya. Na mwanamume kila umri wake unavyozidi kuwa, ndani ya nafsi yake huwa hapendi ile umri wake kuwa unaongezeka, sawa eh? Bado anataka ajione kama ni nani, kama kijana. Hiyo ni tabia ambayo wengi sisi tunayo. Kwa sasa wewe ukiwa katika hali kama hiyo unazidi kumkumbusha uzee, yaani anathibitisha kabisa kwamba sasa nimezeeka. Kwa hiyo akipata mtu atakayemkumbusha ujana, atakayemwonyesha wewe bado sawa, akamwita majina mazuri mazuri na nini na vitu kama hivyo, ina maana ataishia kule. Kwa hiyo vitu, ndugu zangu kina mama, vinatakiwa mviingize katika utaratibu wenu na utendaji wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya wake 9 tuseme, tofauti tofauti. Kuna wengine wakubwa kiumri, kuna wengine wadogo sana, kuna wengine alikuwa na wake tofauti. Na tabia yake alikuwa anawatembelea wote wale kila siku, watembelea kwa maana hali za kuwajulia hali mna vipi, lakini siku analala kwa mwanamke ambaye zamu yake ipo kule, lakini wote anawapitia. Lakini alikuwa katika kuwapitia kwao anashinda sana katika chumba kimoja muda mrefu, chumba cha Bi Zainab. Wanachuoni wanasema ni kwa sababu ya alikuwa anapenda vile anavyoviona, sawa eh? Atawekewa asali nzuri, atakuta mke wake amekaa vizuri, amevaa vizuri, anampa story nzuri, anamfurahisha. Kwa hiyo dakika 5, dakika 10, dakika 15, dakika 20. Sasa wanawake kama kawaida yao wanachunguzana, na nyumba zilikuwa ziko pembezoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila akifungua pazia hajatoka. Sasa kakaa dakika 15, huku mwingine kakaa dakika 5 5 tu. Naona eh? Kwa sababu gani? Zile stadi za kumweka mwanamume hawakuwa nazo wengine. Na ndio maana wakafanya vitimbi Aisha na Hafsa ambao walikuwa ni marafiki, wakiwenza lakini marafiki. Wakajua, wakachunguza mpaka wakajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa asali mule ndani pamoja na kupigiwa story. Kwa hiyo wakaweka mbinu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akija akitaka tu kukumbatia kusalimie, mbia kaka pembeni, mdomo wako unanuka. Sawa eh? Ehe, ili asile tena asali. Sasa kaona kwanza kwa Hafsa, akaona labda Hafsa tu pua zake. Kwenda kwa Aisha naye anamwambia hivyo, kaka mbona umekula nini leo mdomo unanuka? Sasa nimekula asali. Akaiharamisha asali. Lakini Mwenyezi Mungu akateremsha aya za kuhalalisha. Kwa nini unaharamisha asali, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha? Ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba aliwezaje huyu Bi Zainab? Ni kwa sababu alitumia nafasi alizonazo na skills ya zile study kama mwanamke za kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akae muda mrefu na yeye. Hivi ni vitu ambavyo unaweza kuvidharau, lakini wallahi vinatengeneza farka kubwa sana katika maisha ya kifamilia, hasa kutoka kwenu.
Kuangalia mavazi yako, kuangalia harufu yako, sawa eh? Kuangalia sura yako, kuangalia nywele zako, kuangalia kucha zako, sawa eh? Vitu kama hivyo. Sasa ukweli unalala na mume wako unanuka jasho, haipendezi kwa mwanamke wa Kiislamu. Atalala kweli, atavumilia. Mwanamume kunuka jasho haipendezi, lakini inafanana fanana, lakini sio kwa mwanamke, haifanani kabisa yani. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tu viwepo katika majumba yetu. Sawa, mwanamume mwenyewe haleti, sio kweli. Sawa eh? Kuna vitu vingine special vya kwako mwenyewe vya kulinda nyumba yako. Kama haleti, tafuta wewe mwenyewe katika njia ambazo unazijua kwa biashara ambazo unazifanya. Ya tano, wanaume huwa tunapenda wanawake wenye kujiamini na wabunifu. Ukiwa mtiifu sana, ile ndio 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 ndio, yani wewe tunataka tufanye kitu fulani, uonavyo baba fulani, unavyoona wewe, mimi sina kauli yoyote, sawa eh? Mwisho wa siku hata sikushauri. Na faida gani ya kushauri sasa? Mama fulani, unaonaje tupeleke watoto wetu kwenye shule fulani? Utakavyoona wewe. Wewe fanya tu. Sawa eh? Mama fulani, unaona wewe utakavyoona wewe, mimi na mambo yangu huko. Mwanamume ushamwambia zaidi ya mara mbili mara tatu, haji kukupa ushauri wa aina yoyote. Anakuona pale nyumbani kama mzigo tu. Atashauri watu wengine huko nje huko. Sawa? Na visenti vidogo, nataka nifanye kitu fulani, sawa, ukinunua hii utapata hii, utafanya hivi, utakwenda hivi, utaleta hivi. Kwa sababu gani? Haji kwako kwa sababu huna jipya unaweza kumweleza. Lakini jitahidi kuisoma kazi yake anayoifanya. Uje na mawazo mbadala ya wengine ambao wanafanya kazi kama ya kwake, wamefanikiwa vipi. Kwa hiyo unakuwa una vitu vipya. Hata ukizungumza naye unamwambia baba fulani fulani kafanikiwa, nasikia alikwenda akafanya hivi akafanya hivi, hebu jaribu na wewe. Kwa hiyo anajua kwamba mke wake anajiamini, mbunifu, ana vitu ambavyo vinaweza vikamuongezea vitu katika maisha. Unampa fikra katika maisha. Siku zote atakuwa na anakuja kwako kupata fikra. Lakini kama sio hujiamini, umechukulia kwamba heshima ni utiifu ule ambao unamtii bila kumpa mawazo mapya, matokeo yake mwanamume anatengeneza fikra kwamba huna jipya unaweza kumweleza, na mke wake ni mtu tu wa nyumbani, hana msaada wote wa kifikra. Kwa hiyo anafanya vitu wewe unashtukia kwa watu wengine, mume wako kafanya kitu fulani, kweli mume wako kanunua kitu fulani kweli, wewe hujui. Kwa sababu gani? Hana sababu ya kushirikisha. Wewe mwenyewe tayari umeshajitoa katika yale masuhulia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanamke ili aweze kuwa karibu na mume wake, aelewe anaweza kumshauri vipi mume wake katika maeneo ya kazi anayofanya. Hata kama labda hukusoma sana, lakini una akili zile za kawaida, tunajua kabisa mimi naweza nikashauri kitu fulani. Kwa hiyo uwe unaelewa mazingira yanayokuzunguka na mambo yanayoendelea duniani unayafahamu, ili uweze kumshauri mume wako vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake wote, Mama Umu Salama alikuwa ni mama mtu mzima zaidi ya kina Aisha, kina Hafsa na wengineo, ndio alikuwa anamtegemea sana katika ushauri. Akipata jambo kama ni zito, basi atakwenda kwa Mama Umu Salama, kuna moja mbili tatu, ataambia sikiliza. Ana uzoefu, kasafiri nchi nyingine nyingi, sawa, alishaolewa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajua maisha, kwa hiyo anamfahamisha. Na aliwahi kuokoa umma wa Kiislamu katika kadhia nzito sana, ambao Waislamu walikuwa wanataka kwenda umra Maka, wakati huo bado Maka iko chini ya washirikina. Kufika mpakani wakazuiwa, wakaambia mwezi kuingia, rudini. Wana hamu ya kwenda kufanya ibada, wana hamu ya kuona ndugu zao, Mtume kawaahidi. Leo wanakuja mshirikina wanasema rudini. Kwa nini? Hatutaki tumje mwaka huu, nendeni zenu, tutawaambia lini mje. Maswahaba wakakasirika sana kwa sababu wamezuiwa. Mtume akawaambia, jamani, tumezuiwa, lakini nia yetu ilikuwa tuende tukafanya umra. Nyoeni nywele zenu, punguzeni nywele zenu, mvueni nguo zenu za ihram, turudi zetu. Maswahaba wakagoma, mgomo baridi. Fikiria kiongozi anaambia nyoeni, mvue nguo zenu, mtoe ihram zenu, amekaa kimya, hakuna mtu aliyotaharak, kila mtu amekaa amenuna. Mtume akaona umma umeangamia, kwa mara ya kwanza hawamsikilizi, akarudi katika hema lake. Mambo yote yanatokea, Umu Salama anayaona.
Akamwambia, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wewe mume wangu, wamepatwa na jambo zito, walikuwa na hamu ya kufanya ibada, walikuwa wanataka kwenda kuona ndugu zao uliowaahidi, imetokea kutokea, sawa, nafsi zao zimeingia yani uzito. Wewe toka nje pale, mimi nikakunyoe mwenyewe nywele. Kweli akatoka nje akaweka kama ni kistuli sijui ni nini. Umu Salama mwenyewe akashughulikia kumnyoa nani? Mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walivyoona kule wakasema, Rasulullah ananyoa, na sisi twendeni. Wakatoka wote sasa. Kila mtu akaanza kunyoa nywele. Tatizo likaisha kwa ushauri wa nani? Wa mwanamke. Sasa ingekuwa ni mwanamke mwingine ambaye anasema utayajua mwenyewe ya kwako hayo. Sawa, angekuwa na ushauri gani? Hata Mtume asingerudi kwake. Anajua hatopata jibu. Lakini Umu Salama alimpa majibu kutokana na ule uzoefu wake katika maisha. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo swala la tano ni wanawake kujiamini, kuwa wabunifu katika maisha yao, kubadilisha mambo, kufanya hivi, ubunifu katika mambo mengi katika maendeleo ya maisha, sawa eh? Ubunifu katika nyumba yako we mwenyewe, kuibadilisha badilisha. Wanaume tunapenda tuone mabadiliko ndani ya nyumba zetu. Unakuwa na ubunifu, unaangalia wenzako, ukienda kutembelea nyumba za wenzako kule, angalia decoration zao walivyoweka, meza zao walivyoziweka, pazia zilivyofanywa, sawa. Ndio mwanamke anatakiwa awe hivyo. Akija naye anabadilisha badilisha pale, hata kama una uwezo mkubwa unaweka mabadiliko fulani fulani. Hivi ndio vitu ambavyo mwanamke anatakiwa kuvifanya na mwanamume anavutika navyo kwa mke wake anapokuwa katika hali kama hiyo, sawa. Lakini sio tangu mmeoana, yani dressing table iko pale pale, haibadiliki, utafikiri Al-Kaaba. Yaani mtu anayejua kabisa hata akilala usiku anaota na ile nyumba iko, yani haibadiliki, makochi hayabadiliki, haiwezekani. Lazima mwanamke anakuwa mbunifu, analeta vitu vya mabadiliko ndani ya nyumba. Mwanamume hawezi kufanya vitu hivyo, ni wewe. Kwa hiyo ubunifu katika vitu mbalimbali wanaume wanavipenda. Kila siku mtu anaona nyumba yake mpya, kila siku anaona mpya baada ya muda, unaona, lakini sio ile ile ambayo ameizoea. Kwa hiyo haya ni matarajio ya mwanamume ambaye anajitahidi kuwa mwema, sawa eh? Lakini ndugu zangu akina mama, mimi nimezungumzia hapa nafasi yenu nyinyi kama wanawake na vitu ambavyo vitawasaidia kuwafahamu wanaume jinsi walivyo na kurekebisha yale ambayo yanajitokeza katika ndoa zetu. Lakini kuna wanaume, najua iko katika vichwa vyenu kwamba vyote utakavyomfanyia ni kazi bure tu. Vyote utakavyofanya kwake ni kazi bure. Sawa, wako wanaume wa aina hiyo. Hawa ni sio wengi sana, ni wachache. Sio wengi sana, ni wachache ambao wana sifa tofauti na hizi ambazo tumezungumza. Wanaume wa aina hii ni wanaitwa maselfish, anayejali maslahi yake peke yake. Sawa eh? Hii ni sifa miongoni mwa sifa ambazo baadhi ya wanaume wanazo. Yeye anaangalia maslahi yake tu, maadamu maslahi yake yametimia, haangalii maslahi ya watu wengine. Hawa wanaume mnao katika majumba yenu na mnaweza mkataamiliana nao kwa tabia zao hizo walizonazo, kwa nyinyi wenyewe kubadilika, sawa eh? Na kufanya mambo ambayo yanaweza kuwafanya wakuone kwamba na wewe upo. Lakini kama utajisaulisha hata kuona. Wanaume wana hii wapo. Wako wanaume ambao anaenjoy, si unajua maana yake, yani anastarehe. Anastarehe kukuudhi na kukujeruhi. Siku zote yeye anakukosoa na hana shukrani. Wapo majumbani au hawapo? Wapo, ehe. Ni sifa ambazo wanazo baadhi ya wanaume, ambazo wanashtakiwa nazo wanaume wengi. Yeye anastarehe kukuona wewe daima umenuna, ukilia ndo kabisa, yani raha mustarehe kabisa yani. Sawa. Na kukosoa vitu vidogo vidogo, yeye haangalii makubwa uliyofanya, anaangalia vidogo vidogo sana. Wanaume wa aina hii, ndugu zangu akina mama, usimuonyeshe udhaifu. Sawa eh? Ehe. Yani akikuudhi ukaudhika, yeye anafurahi. Akikupa neno hivi ukanuna, yeye anafurahi. Ukaingia chumbani ukaanza kulia, ndio kabisa anafurahi. Yani ni wagonjwa hawa wanaume, ni wagonjwa, ni wagonjwa wa nafsi.
Anafurahi na anaenjoy akimuona mwenzake yupo katika dhiki. Sasa jinsi unavyokuwa kila siku unalia, unanuna, unafanya nini, ndio unamnenepesha. Sio unamnenepesha katika mwili, unamnenepesha katika zile hisia zake. Unachotakiwa wewe, hata kama utalia, kalilia sehemu ambayo hata kuhisi kabisa. Sawa? Futa machozi yako alafu rudi tabasamu tu. Ah, si ndio huyu nilikuwa nimemuudhi sasa hivi huyu. Naona unamuonyesha kwamba yote uliyozungumza haya yameingilia hapa, yametokea upande wa pili. Kwa njia kama hiyo utamrudisha kwenye mstari, kwa sababu ni mgonjwa. Atakasirika, atafanya nini, atafanya nini, lakini wewe unamuonyesha kwamba yote unayazungumza huwezi kunipata, huwezi kupata hisia zangu. Kwa hiyo ndo dawa pekee ambayo unaweza ukawa nayo. Kulia mbele yake sio kwamba ndio unatatua tatizo, ndio unaliongeza tatizo linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo usionyeshe udhaifu mbele yake. Kuna wanaume ambao siku zote wewe ndio mchawi wake. Yaani makosa yote anakulimbikizia wewe. Kuna mengine kafanya yeye, lakini akija atatafuta njia moja au nyingine aseme tu hiyo yote ni kwa sababu yako wewe. Yote hiyo ni kwa sababu yako wewe. Hata kama wewe ulimtahadharisha ukamwambia baba fulani itakuwa hivi itakuwa hivi, akatokea ikatokea mambo matatizo mabaya yametokea, atarudi atakwambia yote inatokana na wewe tu. Anataka kila siku atafute mchawi mwingine asiyekuwa yeye, anakimbizia matatizo yake kwako wewe. Hii ni aina ya wanaume ambao wapo katika majumba yenu. Kuna wanaume ambao haamini mtu, yeye daima anahisi kwamba unamzunguka na una jambo la siri ambalo unalo siku zote, yani yeye hakuamini kabisa kwa lolote lile. Ukichelewa, ukiwahi kwake ni matatizo. Ukifurahi, ukinuna kwake ni matatizo. Hata ukifurahi umefurahi nini? Kuna kitu kinakufurahisha wewe dhidi yangu mimi. Umeona? Ukinuna umenuna nini? Sawa, nyumba yote haina furaha. Yaani yeye kwake daiman anahisi kuna kitu nyuma yako ambacho kinakuzunguka. Wako wanaume wa aina hii ambao mnatakiwa mjue jinsi gani ya kuishi nao. Ndugu zangu kina mama, kuna lugha kama tano hivi zinaitwa lugha za mapenzi ambazo zitawasaidia kwa kumalizia mada yangu. Kuna lugha inaitwa nisikilize. Kuna lugha inaitwa nipe zawadi. Kuna lugha inaitwa nipe muda wako na nafasi yako nisaidie. Nafasi yako. Kuna lugha inaitwa nisaidie. Kuna lugha inaitwa niguse. Sawa eh? Hizi ni lugha tano za nini? Za mapenzi. Na kila lugha hii, naam, nianze ya kwanza. Ya kwanza nisikilize. Ya pili nipe zawadi. Ya tatu nipe muda wako na nafasi yako. Ya nne nisaidie. Ya tano niguse. Hizi ni lugha za mapenzi. Sawa eh? Na lazima ujue mume wako katika lugha hizi yeye anaongea lugha gani. Sawa eh? Mume wako anaongea lugha gani katika lugha hizi? Unaweza ukamnunulia mume wako zawadi, lakini lugha yake yeye ya mapenzi niguse. Sawa eh? Ya baba fulani nimekuletea, nilikuwa napita sijui nimekuta perfume moja nzuri sana. Sawa eh? Kama lugha yake niguse, hiyo perfume yako haina maana yote. Lakini ukimgusa, ukimbusu, ukifanya nini, ndio lugha yake ya mapenzi. Si tumeelewana? Kwa hiyo kila mtu ana lugha ambayo anaifahamu. Akiwa na lugha zote hizi tano ni nzuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na lugha zote hizi.
Ya kwanza, nisikilize, ni lugha ambayo unaitengeneza wewe kwa maneno mazuri ya shukurani, ya kutambua nafasi yake, anapata nafasi ya kukusikiliza. Hata kama sio lugha yake ya kusikiliza, lakini wewe utamtengeneza kusikilize. Usianze tu moja kwa moja, anza na kumjenga ili apate nafasi ya kukusikiliza. Na hakuna eneo zuri kama maeneo ya kuzungumza na kusikilizana, ndio maeneo ambayo yanatatua matatizo mengi yaliyopo katika ndoa. Maneno mazuri yanajenga na yana thamani kubwa kuliko kitu chochote kingine katika maisha ya ndoa. Nisikilize. Unamwambia baba fulani, wallahi sijui kama bila wewe sijui ningekuwa wapi sasa hivi. Sijui ningekuwa wapi. Baba fulani, yani naogopa mimi, yani wewe ufe kabla yangu. Mimi nataka mimi nife kabla hujakufa wewe. Sijui nitaishi vipi bila wewe. Haya maneno magumu. Nisikilize, sawa? Onyesha hisia zako. Unamjenga katika hali kama hiyo. Ni maneno ambayo yanabaki katika vifua vya wanaume kwa muda mrefu, na thamani na heshima inapitia katika maneno kama hayo. Wala sio udhaifu kwa mwanamke kuzungumza vitu kama hivyo, sawa eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri unalomwambia mtu yoyote ni sadaka. Je, unamwambia mume wako na kwa sadaka kubwa zaidi. Lakini lingine ya sifa ya pili, nipe nini? Nipe zawadi. Sawa. Kuna mwingine yani yeye zawadi inamwathiri yote, mambo mengine yote haya, ukimpa zawadi anakuwa kama mtoto mdogo, yani jinsi anavyofurahi kufurahia zawadi. Wako wanaume wa aina hiyo, lakini vile vile wako wanawake ambao wanapenda hizo zawadi za aina hiyo. Hii tukizungumza na wanaume wote tunawaambia zawadi gani ambazo nyinyi mnazipenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahadu tahabu, pianeni zawadi mtapendana. Tafuta test ya mume wako ni ipi, anapendelea vitu gani katika, yani vile vinamvutia. Weka vihela vyako kidogo, mtafutie zawadi, mfungie vizuri, sawa eh? Mpelekee. Lakini kuna wanaume wengine lugha hiyo hawaifahamu. Ndio story moja nilisikia, mwanamke mmoja anamwambia mume wake katika nafasi ya nisikilize, anasema nimeota usiku mume wangu katika sema tuchukulie Eid al-Fitr, Eid inayokuja al-Fitri, umeenda Dar es Salaam, nimekuona kwenye mitaa ya Dar es Salaam, umeingia katika maduka yale ya dhahabu, ukanichukulia ile seti nzima ile, pete, mkufu, hereni, bangili na nini. Nimeota mpaka yani Eid al-Fitri, ndoto ya leo. Mwanamke ametumia kichochoro cha nisikilize na nini na hisia kufikisha message. Sasa huyu mwanamume sio katika aina zile za za zawadi. Kafikiria imekuja Eid al-Fitri, amefunga zawadi kwenye ile nani ya zawadi nzuri ile, kafunga vizuri na alama na kila kitu, kiboksi hivi. Kamwambia mke wake, nimekuletea zawadi. Mke anajua mashallah, ile plani yangu imefanikiwa. Anaifungua kwa madaha na nini, anakuta ndani kitabu kimeandikwa jinsi ya kutafsiri ndoto. Kashtuka, na mwanamume naye kashtuka, hujaipenda, hujaipenda, vitu gani unaniletea mimi? Kaambia mimi sijui kutafsiri ndoto, nikaona nikuletee kitabu, ukipota ndoto nyingine pita tu humo ndani. Sasa mwanamume huyu anajiona hajakosea kwa sababu yeye sio wa mtu wa aina hiyo. Unamuingiza katika vitu ambavyo sio vya kwake. Umeelewa eh? Kwa hiyo lugha zinazohusiana na masuala ya zawadi, angalia kitu gani ambacho yeye kiko karibu na yeye zaidi. Nipe muda wako na nafasi yako. Yaani kupata muda wa kuongea as a family. Huu nao ni mlango muhimu sana katika milango ya Katika lugha za mapenzi, lugha tano zile. Na muda huu saa nyingine tunautengeneza sisi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kukumbuka headache. Na mtu anakumbuka homa na kichwa kilikuwa kinamuuma, hatukumbuki, tunatamani tusahau magonjwa. Na hakuna mtu anakumbuka changamoto za ndani ya nyumba kila siku, sitaki, nataka nizisahau. Lakini nipe muda wako na nafasi yako ni kutengeneza mazingira yatakayofanya matatizo na changamoto na headache zote na stress zikae pembeni. Tengeneza mazingira wewe mwenyewe nyumbani ya kuzungumza mambo ambayo hayahusiani kabisa na stress, mambo mengine kabisa, ili upate fursa ya kukaa na kujizoesha katika kuzungumza maisha yenu na matatizo yenu. La nne, nisaidie hapa, hasa wanaume tunatakiwa tuwasaidie wake zetu majukumu ya nyumbani. Wote tuna madhaifu katika hili jambo. Kupika futari labda, kama uwezi basi kuandaa meza ya futari au kuondoa vyombo, sawa? Hii inatengeneza mapenzi, ni lugha ya mapenzi katika lugha tano ambazo tumezungumzia. Ya tano ni guse. Kugusa maana yake kumbusu, kumbatia, kumshika mkono. Kuna mwanaume mwingine kumshika mkono anafanya hivi, ukimbusu na kusukuma kabisa hivi. Eh bwana, sawa eh? Ndio malezi yake aliolelewa yani. Sasa usilazimishe, umeelewa? Unaweza ukamuwin kama ni mjanja sana, lakini ni ngumu sana kwa sababu atakuwa kila siku anakujeruhi. Atakuwa anakusukuma, sio kwa sababu hakupendi, lakini alivyolelewa amelelewa yani yale ukakamavu ule. Eh? Naona yuko hivyo. Kwa hiyo usilazimishe. Tafuta lugha yake nyingine anayoifahamu, zungumza naye kwa lugha kama hiyo. Lakini lugha ya kugusana ni muhimu sana. Hatakiwi mwanamume na mwanamke, hasa mume na mke, wakae mbalimbali katika masuala ya kugusana, masuala ya kushikana mkono, sawa, kutembea pamoja, masuala ya kukumbatiana. Kukumbatiana yani huko mmevaa nguo zenu huko sebleni wapi, sawa? Mmenielewa maana yake nadhani. Kukumbatiana kwa kawaida yani, kwa mapenzi tu. Sisi tumeelewana eh? Hivi ni vitu muhimu sana. Sasa kama usipokumbatiana na mume wako na kukumbatiana na nani? Eh? Yaani tangu mmeoana mpaka mmefikia sasa hivi miaka 25 hamjawahi kukumbatiana. Tukiachilia mali mambo ya kitandani na mambo mengine hayatuhusu hapa. Kukumbatiana tu bila sababu yote ya msingi. Naam. Kwa hiyo niguse, hii ni eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Tupo pamoja kina mama? Okay. Mimi nimalizie mada yangu kwa uzindushi. Unaweza kukaa na mume wako miaka mingi na mwanamume akaa na mke wake miaka mingi wasijuane. Kukaa na kitu karibu sio kwa maana kwamba unakifahamu. Sawa eh? Kuna mtu, naam, namalizia inshallah. Kuna mtu aliambiwa avue saa yake ya mkononi. Karibu alhaji na kula dakika zao kama 5 hivi. Saa ambayo tunazivaa, saa umevaa saa, umevaa kitenge, umevaa nini, nikaichukua nikakwambia labda kwa mara ya kwanza, yani katika saa yako kuna rangi ngapi au kitenge chako kina rangi ngapi, kitu ambacho unakivaa kila siku ukashindwa kukielezea kwa sababu kiko karibu sana na nini na wewe. Wa alaikum salam. Kwa hiyo kuishi pamoja muda mrefu haina maana kwamba unamfahamu mtu vizuri. Inawezekana kuna vitu vidogo vidogo sana humfahamu. Ni jukumu la mwanamke wa Kiislamu aliyopo katika ndoa kumfahamu, kujitahidi kadri ya uwezo wake kumfahamu mume wake, kadri ya uwezo wake. Kama usipomfahamu vizuri utamfahamu nani? Kuna ndoa moja ilifikia sehemu ikawa inavunjika kwa sababu ya kitu ambacho kinaweza kuwa ni kichekesho kwenu. Mwanamke anajitahidi kuwa mwema katika kila kitu. Timetable ya mume wake anaifahamu kila kitu, na anapenda sana apate chakula cha asubuhi breakfast na mume wake, na anamuhimiza lunch hawezi kula mpaka mume wake afanye nini? Arudi. Tabia nzuri au mbaya? Nzuri. Lakini mume kila siku anatafuta udhur wa kutokula na mke wake.
Nimechelewa, mimi nitakula mjini, usikawie, kula tu mke wangu. Siwezi nakusubiri mume wangu, tule wote mkono kwa mkono. Ah, kula kula kula. Unaona? Mwisho mwanamke akatafsiri kwamba kuna kitu, ima mwanamume anamsaliti, kuna mwanamume mwingine, kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Hata katika siku za weekend anamkimbia kila siku dharura. Mpaka ikafika siku sasa, ikawa sasa uso kwa uso. Kwa nini? Naona kumbe huyu mwanamume hapendi jinsi ambavyo mke wake anatafuna chakula. Yaani ile kachu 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 kachu, chukua chips zimeingia, yeye anajisikia yani vibaya kweli kweli. Ndio udhaifu wake, na hawezi kumwambia. Sawa. Kwa hiyo anambia kula, nakuja kula kula, kwa sababu kila kikaa kianza kula hivi, ile sauti ya mdomo ile ya chakula na nini, sawa. Huo yani hatusemi kwamba anamchukia mke wake, lakini mke angefanya juhudi ya ziada angejua kwamba sawa, ni kitu cha kawaida. Hata mimi ninavyokula saa nyingine naangalia watoto wangu hivi, naona huyu hapendi ninavyotafuna hivi, sawa eh? Ehe, namtuliza, naambia ndio hivyo hivyo tena. Asala. Kwa sababu kila mtu ana na ulaji wake. Na hivi nazungumzia hivi ni vitabia vidogo vidogo. Sasa wewe hapa wekea tu mstari wa vitabia vingi vidogo vidogo ambavyo vipo. Sawa? Kuna vitabia vipo ambavyo labda wewe unavifanya. Ah, tuchukulie kitu kama harufu ya mdomo. Hivi kweli kuna mwanamume anaweza kumwambia mke wake unanuka mdomo? Inawezekana? Hawezi kumwambia. Lakini atakachokifanya ni nini? Atageukia upande wa pili. Ataanza tu kumwambia maneno ya mafumbo mafumbo. Kuna dawa fulani za mswaki nzuri. Naona hizo nzuri kweli, madaktari wamethibitisha zinaondoa wadudu, zinafanya hivi, zinafanya hivi na hivi na hivi. Wewe kama hujaelewa message unajua tu sasa ukanunue. Unaona hii. Lakini kama unaelewa utajua imekujaje dawa ya mswaki sasa hivi hapa. Utaanza kufanya unaona eh? Yaani kuna vitu ambavyo havitamkiki katika maisha yetu ambavyo vinatakiwa tuvifahamu, kwa sababu vile unaweza kuvidharau kwa udogo wake vinatengeneza ufa, kama tulivyozungumzia huu ambao nyinyi mmedharau, lakini kwa udogo wake vinatengeneza ufa kwamba iko hivi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo akina mama tunatakiwa tuvifanyie kazi. Nimezungumzia saikolojia ya mwanamume, jinsi gani ambavyo nyinyi mnatakiwa kuwafahamu wanaume. Matatizo mengi yanayokuja kwetu sisi yanatokana na watu kutofahamiana katika vitu vikubwa na vitu vidogo. Na wanawake wengi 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 niliozungumza nao, tatizo lao kubwa hawawafahamu wanaume zao. Anahisi kwamba anadharau. Yeye akiwa ameingia chumbani analia, mume wake anapiga matonge sebleni. Sasa unataka afanye nini? Aje kulia na wewe? Sio sifa ya mwanamume. Sawa? Atakuja atakwambia unalia nini? Samahani, pole sana. Chakula kiko tayari. Sasa hana hisia, hajali hisia, sio nani. Kweli, lakini sasa yeye haoni mantiki hiyo. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu nature na maumbile ya mwanamume jinsi yalivyo, yatakupunguzia wewe mambo mengi. Na tunavyozungumza na wanaume tunawaambia wanawake jinsi walivyo. Jazakumullahu khairan wala afwa minkum, kwa kuchukua muda kidogo wa ziada wa Sheikh Msangi. Inshallah tutapata fursa wakati mwingine ya maswali na majibu kipindi cha jioni inshallah. Shukran, jazakumullahu khairan.